إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah ndiyo msingi wa mafanikio ya hapa duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yenye kusikitisha katika ulimwengu hivi sasa ni kukithiri mauaji, jambo ambalo limetabiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni shartun min ashrati saa, kwamba ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Ndugu zangu Waislamu, la shakka anna manzilata al-insani inda Allahi azza wa jalla manzilatun adhima, hakuna shaka ya kwamba daraja ya mwanadamu duniani na kutukuzwa ulimwenguni ni daraja kubwa kabisa. Mwanadamu ana daraja kubwa akiwa Muislamu, akiwa si Muislamu. Qala Allahu azza wa jalla, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika tumewatukuza wana wa Adam. Wahamalnahum fil barri wal bahr, na tumewabeba katika vyombo katika nchi kavu na baharini, wanasafiri wanatembea. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku wana wa Adam mambo mazuri mazuri katika riziki. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawatukuza juu ya wengi katika wale tuliowaumba kwa utukufu mkubwa kabisa, kama ilivyo katika Suratul Israi aya ya 70. Ndugu zangu Waislamu, lihadha kataba ala bani Israil, na kwa ajili hii basi ya utukufu wa mwanadamu Allahu subhanahu wa ta'ala amewaandikia sheria Bani Israil, annahu man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia, kwamba yule mtu atakayethubutu kuiua nafsi moja tu basi inakuwa kama vile amewaua watu wote. Wal aks, na kinyume chake, kwamba yule atayehuisha nafsi moja tu akaiokoa, basi inakuwa kama vile amewaokoa watu wote, kama ilivyokuja katika Suratul Maida aya 32. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israil, kwa ajili ya hayo tumewafaradhishia Bani Israil, tumewaandikia sheria Bani Israil, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, kwamba mtu ambaye atakayeua nafsi bila ya nafsi nyingine, kwa maana sio kwamba analipiziwa kisasi, amemuua tu bure bure. Wa fasadin fil ardi, au fasadin fil ardi, au akafanya uharibifu na ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, basi mtu huyo inakuwa kama vile amewaua watu wote, kwa sababu ukishamhalalisha mtu ambaye hana hatia kumuua, basi maana yake umeshahalalisha watu wote ambao hawana hatia, kwa sababu yule ndio kama wale. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na atakayehuisha nafsi basi inakuwa ni kama vile amehuisha nafsi za watu wote. Kwa mfano kama vile daktari akafanya jitihada katika kumtibu mgonjwa mpaka akaiokoa nafsi yake, basi inakuwa kama vile amewahuisha watu wote. Au hata mtu wa kawaida amemkutia mtu anazama, au anaenda katika jambo la maangamizi akamuokoa, basi inakuwa kama vile amewahuisha na kuwaokoa watu wote katika malipo. Ndugu zangu Waislamu, amesema At-Tabi'i al-Jalil Bwana Sa'id bin Jubair rahimahullah kwamba man asfaka dama muslimin, yule ambaye atakayemwaga damu ya Muislamu, fakaannama stahalla dimaa an-nasi jamia, inakuwa kama vile amehalalisha damu za watu wote. Waman harrama dama muslimin, na atakayeharamisha damu ya Muislamu, fakaannama harrama dimaa an-nasi jamia, inakuwa kama vile ameharamisha damu za watu wote. Ndugu zangu Waislamu, faqad qala Allahu ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala katika kulikemea suala hili la watu kufanya mauaji ambayo hayana msingi, amesema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa kwa nafsi ile isipokuwa kwa haki yake, ambayo tutakuja kuiona haki yake hapo punde. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hayo anakuhusieni Allah ili mupate kutumia akili zenu, kama ilivyo katika Suratul An'am aya ya 151. Ndugu zangu Waislamu, amepokea Imam Ahmad hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin au la yahillu damu mri'in, haihalaliki damu ya mtu yashhadu an la ilaha illa Allah, mtu ambaye anayeshuhudia ya kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na akashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah, yani akashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, illa bi ihda thalath, haihalaliki damu yake kumwagwa isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. Ndo hii haki yake hiyo nafsi. La kwanza, athayibu zani, mtu mzima mzinifu. Athayib kwa maana mtu ambaye ameshawahi kuingia katika ndoa, hata kama ni kijana, lakini madam ameshaingia katika ndoa, basi huyo tayari ameshakuwa athayib au ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo mtu yule akienda kufanya zinaa, basi hukumu yake ni alqatl, ni kuuawa kisheria pindi itapothibiti katika sheria ya Kiislamu, kwa maana kutapopatikana ikrari yake, kwa maana yeye mwenyewe amekubali na amelithibitisha hilo katika mbele ya mahakama ya kisheria ya Kiislamu, au kumetokezea arba'atu shuhudi, mashahidi wanne ambao wameona kitendo kile kikifanyika, kama vile inavyoonekana kalamu ambayo imo ndani ya kichupa cha wino, yani ushahidi ambao hauna shaka ndani yake. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo litampelekea mtu huyo kuhalalishiwa damu yake kumwagwa, kwa maana kuuawa, kama ilivyokuja katika aya ambayo ni mansukha kwamba ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Hii ni katika aya miongoni mwa aya zilizofutwa katika usomaji, lakini katika hukumu bado ipo. Kwa hiyo kuna aya ambazo zimefutwa moja kwa moja hukumu yake pamoja na kile kisomo chake, lakini nyingine kama hizi zimefutwa kisomo tu katika Qur'ani hutoikuta, lakini hukumu yake ipo. Kwa maana mtu mzima wa kiume na mtu mzima wa kike watapozini, basi warujumuni mawe, kwa maana wapigeni mawe moja kwa moja. Hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah, na Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Kwa hiyo hiyo ni sheria katika Uislamu. Wan-nafsu bin-nafs, na jambo la pili ni nafsi kwa nafsi, kwa maana mtu ambaye ameua nafsi bila ya hatia yoyote na kwa makusudi, basi huyo na yeye adhabu yake ni kuuawa katika Uislamu. Na hilo hata kama linapingwa katika ulimwengu kwamba hawataki sheria ya kifo, lakini hiyo ndiyo dawa ya kupunguza hayo mauaji ambayo yamekithiri ulimwenguni hivi sasa. Kwa sababu mtu akishajua kwamba mimi nikiua nafsi na mimi nitauawa, basi hiyo tayari imeshakuwa ni kemeo tosha kwake yeye. Lakini akijua kwamba hata nikiua mie kikubwa nitakuwa nimefungwa tu maisha basi, lakini maisha yatakuwa yanaendelea.
Sasa hapo ndiyo maana mauaji yanaendelea. Sasa hii adhabu hii ikiwa itatekelezwa ipasavyo, manake itakuwa ni kemeo tosha na ni sababu ya kuondokana na janga hili. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, watariku lidini almufariqu liljamaa, yani mtu ambaye ameiacha dini yake lakini akawa ametengana na umoja, ikawa yeye amejitenga kabisa, huyo pia anastahiki, yani ameritadi katika Uislamu na ikawa kuna dola ya Kiislamu na kadhalika. Wanususu fi hadha albabi kathira, na dalili katika jambo hili la kuonesha ubaya wa kuua bila ya haki ziko nyingi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sharaa Allahu alqisas rad'an linnasi min safki dima. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya kisas ili iwakemee watu kutokana na kumwaga damu kiholela, wa iqna'an liawliyai almaqtul, na ili kuwakinaisha wale jamaa wa yule aliyeuawa, hatta la yatula nizaa, ili kwamba mgogoro ule usiendelee na ukawa mkubwa zaidi, kwa sababu wale hawatokubali na hawatalipiza kisasi na huko hawatokubali tena, ndio yanaanza mizozo, mivutano, halafu tena yanakuja mambo ya vita. Allah tuhifadhi na hayo. Vita vingine vimeanza hivyo hivyo kwamba jamaa wa huyu ameua huyu na huyu hawajakubali wamelipiza, na hawa hawajakubali tena, inakuwa ni mapigano baina ya makabila, baina ya nchi, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo imewekwa sheria ya kisas ili kwamba iwakemee watu na adhabu na jambo lile, lakini pia kuwakinaisha hawa ambao wameuliwa mtu wao, ili na wao nafsi zao ziweze kutulizana. Qala Allahu ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, wakatabna alaihim fiha, na tukawaandikia hao Banu Israil katika kitabu hicho cha Taurat, anna nafsa bin nafsi, ya kwamba nafsi kwa nafsi, nafsi ambayo imeua nayo iuawe, wal aina bil aini, na jicho kwa jicho, yani mtu ambaye akamtofoa mtu jicho kwa makusudi na yeye atofolewe jicho, wal anfa bil anf, na pua kwa pua, wal udhuna bil udhun, na sikio kwa sikio, wasinna bisin, na jino kwa jino, wal juruha qisas, na majeraha pia nayo yana kisasi. Ila akhiri alaya, kama ilivyo katika Suratul Maida aya ya 45. Na akasema Allahu subhanahu wa ta'ala, walakum fil qisasi hayatun, na nyinyi katika kisasi kuna uhai, kuna maisha ndani ya kisasi. Ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kisasi kuna maisha kivipi? Kwa maana yule ambaye atakayetekelezwa kisasi, tena inatakiwa iwe mbele ya watu, itangazwe katika vyombo vya habari. Ile inapelekea nini? Inapelekea kwamba yule aliyeazimia kuendelea kufanya maovu yale ya mauaji, basi ndo anaondoshwa pale, na yule mwingine ambaye aliazimia kuyafanya yale na hajayafanya, basi na yeye atayaacha. Kwa hiyo watu ndo watapata kuhuika. Wale wauaji wataondoshwa ulimwenguni, au wataogopa kuyafanya yale ili na wao wasije wakauawa. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, nyinyi kwenye kisasi mna uhai mnaupata mule, enyi wenye akili. Kwa hiyo sheria ya kisasi kama inatekelezwa vizuri, basi hii itaondosha matatizo mengi yanayoukumba ulimwengu hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, amepokea al-Imam al-Bukhari hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qutila lahu qatilun, yule ambaye atayeuliwa jamaa yake, fahuwa bikhairin nadharain, huyo atakuwa na bora ya mambo mawili atayaangalia, imma an yuaddia, ima atekelezewe fidia, kwa maana ngamia 100, wa imma an yuqat, na ima alipize kisasi. Atachagua ima atalipiza kisasi au atalipwa fidia ya ngamia 100. Kwa maana yule muuaji atatakiwa atoe dia hiyo ya ngamia 100, tena kwa matabaka aina tatu. 40 unaambiwa wawe na umri fulani, 40 wengine wawe na umri fulani, na waliobakia 20 wawe na umri fulani. Katika moja ya makundi hayo wawe na mimba. Kwa hiyo utakutia manake hiyo ni adabu ambayo anayotiwa mtu ili asiweze kuyafanya hayo. Na sio hapo tu, bali atatakiwa atoe kafara, kwa maana afunge miezi miwili mfululizo mtu huyo ambaye ameua. Kwa hiyo ni makemeo makali kabisa ikiwa mtu atakuwa anayafahamu. Kwa hiyo ima ataacha huru mtumwa au atafunga miezi miwili mfululizo ili muaji, hiyo ndio itakuwa kafara yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakuna khilafu baina ya wenye ilmu katika kisasi cha muuaji ambaye masharti ya kisasi yametekelezeka, an yuqama min qibali awliyai al-umur, kwamba jambo hili linafanywa na wale watawala wa nchi, sio watu tu wakurupuke waseme kwamba kwa kuwa mmeona sisi tutakuua. Hapana, hiyo itakuwa ni fujo, bali haya mambo yanatakiwa yaende kisheria katika ngazi za sharia ili yaweze kuchukuliwa hukumu bila ya kuwepo na mizozo yoyote. Tuangalie ubaya wa jambo hili, isiwe kwamba mtu ameshamaliza jambo hili, pengine hakujulikana, labda amemgonga mtu akakimbia hakujulikana, akaona kwamba yake amemwishia. Hapana, huko akhira yule uliyemuua atakuja kukukamata shingo na kukupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tumsikilize Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema yaji'u almaktulu bilqatil yawm alqiyama, yani ataletwa yule aliyeuawa mbele ya aliyemuua siku ya Kiyama. Ataletwa, ndo huyu hapa alokuua. Nasiyatuhu wa ra'suhu biyadihi, utosi wake na kichwa chake kakikamata mikononi mwake yule aliyeuliwa. Wa audajuhu tashkhabu daman, na machango yake yameroa damu, yanamiminika damu kwa kumuua. Yaqulu ya rabbi, mtu yule atasema ewe Mola wangu, hadha qatalani, huyu ameniua mimi duniani. Hatta yudnihi min al-arsh, atamsogeza mpaka atakaribia katika arshi ya Rahman kwa kumshitaki ili alipiziwe na yeye kisasi. Na kisasi cha huko sio kwamba ndo atauliwa, hakuna kifo huko, huko ni uhai tu wa milele. Kwa hiyo hapo maana yake kutakuwa na hesabu kubwa kabisa, hesabu ya kuchukuliwa mema yake na kupewa kama yatakuwa yanatosha, kwa sababu nafsi sio kitu kidogo. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na wengineo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio athari za kufanya mauaji kwa hapa duniani na akhira. Kwa hiyo tutahadhari sana ndugu zangu Waislamu kutokana na jambo hili, na tuwatahadharishe na wengine ili tuweze kusalimika sisi hapa duniani na huko akhira. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia tuchukue fursa hii kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah kwa kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, yataqarabu zaman, katika dalili za kiyama ni kwamba nyakati zinakaribiana. Kwa maana utakutia tu Ijumaa iliyopita kama jana vile, au utakutia kwamba Ramadhani hata hujasahau ile iftari uliyokula mwaka jana, tayari ishakuja Ramadhani nyingine. Hiyo ni taqarubu zaman, kukaribiana kwa nyakati ni dalili ya kiyama. Wayanqusul ilm, na elimu ya dini itapungua sana. Watu watakuwa hawajui dini yao. Mtu anafika chuo kikuu lakini kusoma Qur'ani maskini hajui. Elimu ya dini imepungua. Ni katika dalili za kiyama hizo. Kwa hiyo watu wajirekebishe. Wayulqa ashuh, na kutarembewa chuki, yani watu watakuwa wanachukiana tu bure bure au kwa sababu ambazo hazina msingi. Watadhhara alfitan, na fitna zitadhihiri, zitakuwa wazi kabisa. Wayakthuru alharju, na kutakithiri harju. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, ayyuma hu, ndo nini hiyo harj? Akasema alqatlu alqatl, ni mauaji mauaji. Yani ukiona limekithiri sana hili jambo la mauaji, mtu anamuua mwanawe, mtu anamuua mkewe, mke anamuua mumewe, ndugu anamuua ndugu yake na kadhalika. Yote tunayapata kwenye habari hayo. Sasa ujue kwamba kiyama hakiko mbali, kwa sababu hayo sio mambo ya kawaida ambayo anaweza kuyafanya binadamu wa kawaida. Ukiona yashaanza hayo, basi ujue na kiyama hakiko mbali. Allah tusallim salama. Ndugu zangu Waislamu, katika aliyoyabashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, la yatiyanna ala nnasi zamanun, utakuja wakati kwa watu, la yadri alqatilu fi ayi shay'in qatal, hatojua yule muuaji kwa kitu gani ameua, hakuna sababu ya msingi ilompelekea kuua. Wala yadri almaqtulu ala ayi shay'in qutil, na wala hajui yule aliyeuawa kwa jambo gani ameuliwa maskini. Hakuna sababu za msingi zinazopelekea hivyo, ni sheitani, ni kuendekeza nafsi, kuendekeza ghadhab na kadhalika, inapelekea mambo hayo. Ndugu zangu Waislamu, nafsi mbele ya Allah ina nafasi kubwa kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la zawalu dunia, wallahi hii kuondoka dunia yote ikawa hamna kitu, ahwanu ala Allahi min qatli rajulin muslim, ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu, yani hajali sana kama vile kuuliwa mtu Muislamu mmoja. Jambo hili ni jambo kubwa na zito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana linamkasirisha mno. Kwa hiyo tutahadhari jamani, ni mambo ambayo yenye kuangamiza. Katika sab'ul mubiqat, madhambi saba yenye kuangamiza, moja ndiyo hii, kuua nafsi. Ndugu zangu Waislamu, basi tutoe wito kwa wale ambao waliwahi kuteleza katika jambo hili, basi warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba za waja wake kwa dhambi yoyote ile watakayoifanya. Tukikumbuka kisa cha yule ambaye aliyeua nafsi 99, baadaye akaja kumaliza na ya 100, halafu baadaye ndo akapewa maelekezo aende katika kijiji cha watu wema, alipofika katikati ndo akafa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaikubali toba yake, kwa maana akatolewa roho na wale malaika waliokuwa ni wema, baada ya kuzozana pale na wale malaika ambao wanatoa roho watu waovu, sulhu ikapatikana, akaenda kwa wale malaika wema, malaika ambao wanaotoa roho za watu wema. Kwa hiyo inaonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba za watu wote, lakini turudi kiukweli, na kama kuna dia basi urejeshe dia kwa wale wahusika, labda wakusamehe, au pia utoe na kafara ambazo zimekuja katika sheria. Lakini tutahadhari sana kutokana na jambo hili na mambo ambayo yanayopelekea njia zake na wasail zake zote tuziepuke. Tuepuke kumwashiria mtu silaha, Ile kumwashiria tu kimatani hivi basi imekatazwa. Au kumpelekea chombo kimaskhara hivi, umepanda chombo cha maringi mawili au umepanda gari ukamfanyia maskhara mtu ukampelekea hivi ukampigia msere, hiyo haitakiwi kabisa. La yahillu limuslimin an yurawia muslima, si halali kwa muislamu kumtisha muislamu mwenziwe. Sasa hayo yote yamekatazwa kwa sababu unaweza ukakosea, ukamgonga, au ukamdhuru kwa ile silaha, baadaye tena ikapelekea hayo mauaji. Kwa hiyo tutahadhari sana na jambo hili, na tutoe wito pia vile vile kwa viongozi basi watekeleze zile sheria ambazo zinazowezekana kutekelezwa ili jambo hili liweze kuondoka na kutokomea. Tumwombe Allahu azza wa jal atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Thumma a'lamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد Zinjibar آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصل ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.